Tutaongea kuhusu zao mtiririko kubwa la shirika. Au tutasema tuita mtiririko kubwa la shirika. Nadhani inafaa kwa mtiririko. Greatest common factor. Hapa kuna, tuseme kuna 18 na 24. Hapa tukianza kufanya njia ya kupata ya kutiririka, ya kupata zao. Tutaitaje? Inajulikana kama mti ya gao. Mti ya gao. Tukitumia njia ya mti ya gao, tutapata hivi na hivi, alafu hapa tupate 3 3. Hapa gawa 2 itakuwa ni 12. Iwe 2 6, alafu hapa iwe 2 3. Hapa sasa ni nambari gani zinatokea kwa zote mbili? Kuna 2, 2 inatokea hapa na hapa, alafu 3 hapa na hapa. Lakini zaidi ya hapo hakuna. Kwa hivyo hizi 2 zidisha 3 iwe 6. Hii ndio inajulikana kama kwa Kiingereza au mtiririko kubwa la shirika. Nadhani inajulikana kama kwa Kiswahili mtiririko kubwa la shirika. Ni kwa nini hii nambari ni muhimu kupata? Ni kwa sababu tukitaka kugawa, tukitaka kufanya kuongeza namba sehemu, huwa tunatumia hii njia. Sio njia pekee, lakini huwa ni kitu muhimu ya kuelewa. Tunaambiwa sasa tafuta zao mtiririko la shirika. Kuna 1, 2, 4, 8, 16, 32. Itaenda mara ngapi? Moja hiyo. Haya, 1, tuseme 1 2. Itaenda mara ngapi? Itakuwa ni 1 4, alafu 2 2. Kwa hivyo hata tukianzia hapa, ile nambari ambayo inaweza gawa hizi zote pekee ni gani? Ni 1. Hakuna ile ambayo 2 hizi gawa hii, hii hizi gawa hii, lakini tuseme tutoe hii 1. Tumebaki na 2 4 8 16 32. Tuko na 2 1, tuko na 2 2, tuko na 2 4, alafu 2 2, tuko na 2 ni 8 2 4 2 2, tuko na hapa tuko na 2 16 2 2, na nini ingine tuko na si hapa ni 8, alafu 2 4, alafu 2 2. Sasa kwa hizi zote mtiririko kubwa ni gani? Ni 2. Ni kwa nini? Ni kwa sababu 2 hapa imetokea mara moja pekee. Hapa imetokea mara 2, mara 3, mara kadhaa. Lakini tukitaka kutafuta kupata ile ya kila kitu itakuwa ni hii moja. Ingekuwa na 2 ingine tungesema ni 4, lakini si hivyo. Lakini tukifikia hapa tutoe hii, itakuwa ni 2 2, kwa sababu hii iko na 2 2, iko na 2 2 na 2 2. Hivyo ndo zao mtiririko la shirika hufanywa. Acha tuendelee. Kuna 12, 15, 10 na hiyo 18. Hapa ni 6. Hapo ukigawa sio 2, 3, 5. Hapa ni 2. 2 nini? 2 6. Hapa ni 2, sio 2 6. Ni 2 9, alafu 3 3. Hapa ni 2 3. Aya, hapa Kwa hizi mbili kuna mbili. Si ndio? Lakini kwa hii moja hakuna. Kwa hivyo sio mbili, sio mbili. Kwa hizi hakuna mbili ingine, kwa hivyo toa. Kuna tatu moja, kwa hivyo kuna tatu moja hapa, kuna tatu moja hapa. Kwa hivyo kwa hizi tatu zao mtiririko kubwa la shirika ndaita itakuwa 3 3 3. Kwa hivyo ni tatu, tatu pekee. Kwa sababu hakuna zingine. Na hii haiwezi hesabika kwa nini? Kwa sababu haina tatu ingine kwa hizi zingine ambayo inaendana nayo. Mfano ingine, kuna hapa itagawika mara ngapi? 3 15 3 5. Aya, hapa 2 30 2 15 3 3 5. Aya, hapa 2 10 2 5. Aya, ni nambari gani ambayo iko kwa zote? Aya, hapa kuna tatu, hapa kuna tatu, lakini hapa hakuna tatu, toa. Toa tatu zote basi. Kuna mbili hapa na mbili hapa, lakini hapa kuna mbili. Toa mbili zote. Imebaki 5. Kwa hivyo zao mtiririko kubwa la shirika itakuwa ni 5. Imeeleweka? Aya, nambari zingine wacha tufanye mara ingine. Aya, hapa gawa 2 18 2 9. Aya, hii 3 3. Aya, 2 hii alafu 3 nadhani ni 9. 9. Aya, alafu 3 3. Hapa hii inakaa nzuri kuliko hizo zingine. 3 9 alafu 3 3. Aya, gani hii haina mbili. Kwa hivyo toa mbili zote. Toa mbili zote. Hii iko na 2 3. Hii iko na 2 3 2 2. Kwa hivyo utachagua tu 2 2. 3 2. 3 2. Hii zingine, hii ingine utaikataa. Kwa hivyo mtiririko kubwa ya shirika itakuwa ni 3 zidisha 3, itakuwa 9. Hapa tunaambia Afya ako na vitabu. Afya ako na vitabu 78. Radhi naye vitabu 12. Tafuta mtiririko kubwa la shirika. 12, 78, 2, 6. Hapa itakuwa ni 2, 39. Alafu 3, 13. Zaidi hapo haiwezekani. Hapa itakuwa ni 2, 3. Haya, kuna nambari gani ambayo inaweza kutumika? Inaonekana hapa ni 2. Hapa ni hii 2. Hii 2 na hii 2. Haya, kuna 2 na 3. Haya, ni 2 na 3. Kuna 2 na 3. Kwa hivyo 6. Kuna 2 na 3 kwa zote mbili. Unatafuta ni nambari gani ziko kwa zote mbili? 6. Kwa sababu tukiwa na 12 gawa 6 tutapata 2. 78 gawa 6 tutapata 13. Jibu ni 6 hapa. Tulia alianza. Tulia ako na machungwa. Tulia ako na machungwa 15. Wa usiku ako na machungwa 40. Wa usiku 40 pekee. Tafuta zao mtiririko kubwa la shirika. Tunaweza ita zao mtiririko kubwa la shirika. Haya, badala ya kuandika yote. Hata kwa Kiingereza waandiki greatest common factor, greatest common factor. Well, you don't write it every time. You just write it sometimes. 15, 40. 3, 5. Na ni hivyo. Hapa 2, 20. Hapa 2, 10, hapa 2, 5. Kwa hivyo ni nambari gani inapatikana kwa zote mbili? Hii itakuwa ni 5. Jibu ni 5. Aya, kuna tumepatiwa nambari zingine. Aya, hapa 2, 12. 22. 2, 11. Imemalizika. Haiwezi gawika zaidi ya hapo kwa sababu hii ni namba tasa. Tunatumia aya, na pia nataka watu wafuate hiyo mfumo. Hakuna wakati tunatumia namba, tunaweza baki na namba kivunge alafu tuseme aya jibu imekuwa sawa. Hizi zote namba tasa, namba tasa, namba tasa. Namba tasa ni kama gani? 3, 5, 7, 9, 11, 13, 17, 10, hivyo. Hizi zingine namba kivunge. Haya, hapa 2. Na pia huwezi tumia moja. Huwezi tumia moja kugawa. Nimefanya hivyo lakini nilikuwa tu nafanya mfano. Nilikuwa nafanya mfano. 2, 40, 2, 20, 2, 10, 2, 5. Hapa 2, 48, 2, 24, 2, 12, 2, 6, 2, 3. Haya, inaonekana hapa basi kuna 2 mara ngapi? Kuna, tutatumia kijani. Haya, hapa kuna hii 1, 2. Si ndio? Basi hapa utatafuta 1, 2, 1, 2. Iwe 2 zidisha 2 ni 4. Jibu ni 4. Na leseni imeisha hapo, asanteni.